Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. If you are new here or if it's your first time to click to this video, please do watch, subscribe, like the video, and don't forget to turn on the notification bell so that anytime, any day, any moment I'm posting a video, YouTube will definitely notify you and you'll be among my first people to view. To all my returning subscribers, thank you so, so much for always coming to watch. So guys, unajua that yesterday tuliamkia sad news. It was sad day for people, fans and watu wote, if I can say. So jana Modern Furniture Pacific yenye iko located pale Ruiru ilichomeka, and unajua that Dem wa Facebook amework with that company for long, amekuwa brand ambassador pale. Mnamuonanga huko kina Swing, kina Mbote and wengine wenye hatujui guys. And after imechomeka tuliwaona pale Dem wa Facebook alifika pale at least, Cause pia yakuwa anaamini after amepigwa simu and was like ay. So after kwenda pale aliongea and ungeona alikuwa anaongea na huzuni sana sana sana, but walikuwa very strong. Hata Murage mlimuona, they were very very strong. Cause ni uanguke na uamke, akusi ati uanguke ukae chini. Kwa Murage amesema that hata customer wenye alikuwa ameorder vitu, msidhani ati hamtapata vitu zenu, mtazipata. Watu wenye wanafanya kazi pale, hakuna kwenda nyumbani, bado kazi iko tu. So Dem wa Facebook tulimuona pale, and after kufika pale, imagine guys, alielekea children's home kuona watoto kule kwa orphanage, aliwapelekea shopping and all that, and watu kwa comment section were like, ai, kwani this girl ako na roho inakaa aje? Kwani msichana ako na roho inakaa aje? Yani hata after all that ana manage kwenda kufanya shopping ni kupelekea wale watoto wenye hawana wazazi. Enyewe Dem wa Facebook, and that's why Mungu anaendelea kumuinua. Hiyo roho ako nayo ni kama Obinna, but hao watu walikutana, watu wanakaa the same, tabia ni the same, roho ni the same, but tunaombea Dem wa Facebook will be well. Murage kazi yake itarudi and all that. Mlisikia Murage akisema that maadui ni wengi, But hiyo itamfanya akae chini kwa hajakatwa mkono, hajakatwa mguu, branch zingine hazijachomeka, and chenye kimechomeka pale ilikuwa tu factory showroom, bado iko fiti. Yeah. But ile kitu iliweza kushtua sana fans ni vile Dem wa Facebook alitoka from huko kwa Modern and akaelekea kuona watoto kwa orphanage. It really touch a lot of people and watu walikuwa like, hey, huyu msichana hivi ndo maana Mungu anamsaidia hivyo. Cause guys, what do you think? Hebu drop your honest opinion in the comment section. What do you think about this story? Like the video, turn on the notification bell, and also don't forget to share this video. Tupatane kwa the next video time kama hii, and may God bless you all.